Ukibahatika kurekodi enzi za kina Majani, kina Master J, kwamba ukibahatika tu kurekodi wewe umeondoka. Siku hizi kurekodi ni rahisi. Alafu unajua zamani ma YouTube nini yalikuwaga hamna, ma Audiomack sijui nini ilikuwaga hamna, maredio. Siku wasanii wa siku hizi redio nyingi, umeona YouTube zipo, lakini unakuta kurekodi ndo rahisi, kuondoka ndio shida. Na imefika time sasa wasanii wanaamini sana katika kiki kwamba ukionekana sijui upo na Gigy Money sijui nani umeenda.
Tuende mjini.
Si unajua.
Hapo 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 nataka kusikia kauli moja kutoka kwako. Hizi kiki ambazo zinafanywa na wasanii wenzako, wasanii ambao wapo katika tasnia moja na wewe producer, hivi unaona katika namna moja au nyingine zinasaidia katika kupush muziki?
Mimi siamini katika kiki. Unajua kila mtu anaamini kwenye engo yake, ila mimi siamini katika kiki. Ya, sababu unajua producer anafanya kiki ili iweje? Achana hayo mambo, wewe achie tu wasanii, kwa sababu unajua wewe ukiondoka wewe, mimi nikifanya ngoma nzuri na wewe, ukiondoka wewe lazima mimi niondoke, sababu dakika za mwisho kuna background. Oh, hii ngoma kafanya nani? Si unajua ni mtu fulani, okay, hivyo. Kwa hiyo milango na inazidi kufungwa.
Hivi mpaka sasa hivi ngoma gani kubwa za wasanii ambao umefanya nao zipo kabatini bado tu hazijatoka?
Kuna Dayo, kuna Lord Music. Ya, na wasanii wengine sema siwezi kuwataja sababu hivi ni vitu ambavyo viko ndani, si unajua nikitaja hapa nakuwa kama nazingua hivi, si unajua ila soon tutegemee Insect Made It kubust.
Mwaka huu.
Yeah, man.
Uwekezaji ulikuwaje mwanangu mpaka kuanza kuwa na studio yako, kurekodi ngoma, kufanya nini? Ilikuchukua muda kiasi gani katika kucomplete hivyo vitu vyote?
Yaani hiyo ni kama historia kidogo kama dakika 2 hivi. Nakumbuka kipindi mimi niko mtaani, mimi nilianza kupiga beats kwenye simu, shona nilikuwa napiga piga beats sana. Nilikuwa natoka na katoto fulani hivi kwa jirani yetu hivi, unajua ndugu fulani ambaye anaelewa sana muziki, alikuwa anaitwa Mauli na kama sikosei Momo ya. Yeye akitoka zake shule nini unasikia mimi bado napiga beat, kazana bana, si unajua zile. Kwa hiyo muone nakaza wazee hapo unapiga makelele, si unajua zile nikiwa napiga mabiti beat chumbani nini unamaliza umeme, unajua zile mwanangu. Nikakaza mimi sikukata tamaa kutokana na yeye dogo alikuwa ananipa sana moyo. Si unajua bibi kaza nini mpaka yeye siku aliponikatia tamaa. Ila mimi sikukata tamaa. Nikatoka mtaani, nakumbuka sehemu ya kwanza kwenda mimi kuishi kujitegemea ilikuwa ni Mbezi Beach. Ya, nimekaa hapa Mbezi Beach, nakumbuka naingia pale mtu wa kwanza kumpigia simu B-boy. Wow, blaza mimi nipo hapa. Siku hiyo akasema njoo maskani. Ya, nilipandisha maskani pale big time. Tukapiga story, ikamuelekeza napo stay nini. Na kipindi hicho studio ilikuwa ni Goba, na mpaka saizi ipo Goba pale kwa Blaza Fund wa A Love, ni rappers zamani. Kama unampata kabatika kuwatoa wasanii kama Isam ni producer Isam, wasanii kibao. Umeona? Ya, akaniambia mdogo wangu kuna kitu kikubwa, mkaa hapa. Ya, hivyo tunanyoosha vitu kama kawaida. Ni Love Nation Sound pale.
Na kwa nini ulijiita Insect Made It? Alafu hapo hapo kwenye Made It mwanzo nikasikia Insect au Fox Made It, hiyo ndo pacha yake.
Fox pia naye ni my brother. Na mara mwisho kuwasiliana ilikuwa ni jana. Fox ni mtu ambaye yuko karibu sana na D-Love. Umeona? Yeah. Insect Made It ili jina nilipewa na brother Pomeka. Pomeka au Pomeka unamjua wewe. Alafu hiyo Made It alimalizia Lupsi. Lupsi ni my brother ambaye kashafariki, kama ulisikia, ni mtu ambaye kafanya announcement ya Lunya.
Yeah, anampata.
Yeah, yule ni my brother, ni mtu ambaye ilikuwa kwamba ni ukigombana na mimi, yani ukigombana na mimi basi wewe session una. Yaani ilikuwa kwamba ukinipinga mimi basi wewe ujue kabisa hakuna project yote inaweza kufanyika. Ni mtu ambaye alikuwa ananikubali sana, ni mtu ambaye yeye ni hip hop, mimi ni afrobeat na muziki mingine. So unakuta mdogo wangu sikia nakutumia data hapo, nataka unipigie lezi fresh. Ni mtu ambaye nimeishi naye vizuri sana mpaka mwisho mauti wake.
Imekuwa rahisi kiasi gani kuconnect na hawa producers wakubwa ikiwa ndo kwanza umeanza katika hii tasnia ya kuproduce ngoma za wasanii?
Okay. Nakumbuka mimi kipindi bado napiga piga yale makopo, nilikuwa tayari nawasiliana na kina Kimambo, kina Genius Genie, kina nani, yaani maproducer wote waliopo mainstream ni watu ambao nilikuwa nawashirikisha sana kwenye vitu vyangu, na wao hawakunitupa kwa sababu walikuwa wanaona na kitu. Umeona? Kwa sababu waliona ni dogo janja ambaye nakuja vizuri. Kwa hiyo ni watu ambao mimi walikuwa wananizingatia sana. Umeona? Kwa hiyo ikawa rahisi kwamba Wa blaza hata saizi nikisema kusema nani mpigie simu wa blaza nini, nasema ah, mdogo wangu jambo vipi, fresh kama kawaida Kinyamwezi. Tokea maskani basi au tokea studio fresh. Nikitokea studio kama hivyo Kinyamwezi, data zinawekwa tunazichapa fresh.
Mtu gani ambaye labda producer uliwahi kumcheki akakuvimbia? Yani, si unajua amenijibeje, nimejipata utaniambia.
Producer ambaye alisha kucheki ambaye kanivimbia bwana alikuwa ni Sound Boy. Sound Boy pale Next Level.
Level Music.
Ni mtu ambaye anafanya vitu vya kawaida ila mimi sijai kumuelewa. Nilimcheki na nilikuwa namcheki, nilikuwa nataka kwenda Next Level pale. Na sio kwa nia kwenda kufanya kazi, niende tu basi ile namna gani, si unajua niende yeye nikaangalia angalia mazingira pale nini. Ni mtu ambaye alinikunjia, ila size pale yuko Bitkiller. Bitkiller naye ni my brother. Bitkiller ni size kwa sababu Sound Boy pale katoka, yuko yeye. Kwa hiyo ni mtu, kuna siku nilimpigia wa brother vipi, tulipiga sana story. Nataka nitokee hapa, akanambia mdogo wangu fresh Kinyamwezi, tunaondoka mwanangu. Akanambia mimi nikiwa napanda ndakucheki, kwa hiyo nasikilizia.
Wewe Sound Boy, wewe unamvimbia mwana vipi mwanangu? Sasa mpaka sasa hivi ulipofikia, actually ushafanya vitu vikubwa, lakini still ushakuwa na experience kubwa katika hii tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Una vitu gani unataka kushare labda na mashabiki zako ambao wanakufuatilia, vitu unavyofanya, lakini pia access ya kukupata msanii ambaye anatamani kufanya naye kazi?
Okay. Kitu cha kuambia yani wasinichoke, wasinikate.
Bana, bado niko na producer Insect Made It. Tunapiga story nyingi sana hapa leo, lakini pia tunazungumza career yake nzima ya kuproduce kazi za wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Na still nitaka, kuna kitu niwahi kukiona katika social network bana, watu wakawa wanamfananisha Insect Made It pamoja na the number one East African producer kwa mujibu wake S2Kizzy Zombie. Nataka tumsikie mwenyewe alivyosikia ile pale, alifeel vipi. Mzee wangu, ile uliiona?
Yeah, ile nilikutana nayo, si unajua naingia IG hivi naona amesha. Na check hivi style gani, naona au maproducer wanafanana kwa asilimia ngapi, nikaona ikishakuwa kivumbi tena hii.
Kwa wewe mwenyewe ukijiangalia kwenye kioo unaona kabisa unafanana na S2Kizzy.
Mimi S2Kizzy ye mwenyewe anaelewa, si unajua sababu kumbuka kuna siku tulikuwa na Troni. Aka kuna ya kuna mtu alisema, unajua hawa wanafanana, si unajua wanafanana.
Ayo.
S2Kizzy alicheka mwenyewe, nikajiangalia nikasema kuna baadhi ya picha kweli ukikaa ukiangalia unaona mama mbona kama anafanana naye hivi, ila Kinyamwezi si unajua ni my brother.
Sasa swaga swaga tattoo fulani kinyamwezi.
Ya unazingua.
Sema producer hamnaga dogo.
Hamna, si unajua kujibrand wewe kwanza, si unajua. Yeah man.
Sasa speaking from S2Kizzy pia leo ana jambo lake kubwa sana pale Mbezi Beach Africana. Tunaona anazindua HQ ya Pluto Republic, moja kati ya producer ambayo ilikuwa na ndo, yani moja kati ya studio ambayo ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu. Na leo nataka tumpe kwanza maua yake kidogo kulingana na hichi kitu ambacho anakifanya, lakini pia katika kuproduce kazi kubwa za wasanii.
Ni kitu kikubwa ambacho anakifanya sababu kutimiza ndoto sio kitu kidogo, umeona? Ya, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nampa hongera kwa hilo. Ya, big time. Kama mwenyewe baadaye nitakuwa na time hivi na nitaibuka nende nikamunge mkono brother, sababu S2Kizzy ni brother, si unajua.
Support.
Yeah man.
Sasa hapo hapo pia ukiangalia S2Kizzy amefanya kazi na wasanii wakubwa sana. Ngoma